Katika somo moja ambalo ni maalum sana. Hili somo lina kichwa kinachosema sanaa ya kufuata, lakini ninalazimika kulihubiri somo ambalo nimehubiri ibada ya kwanza, kwa sababu hili ni somo muhimu sana kwa nyakati za sasa, ni somo muhimu sana kwa majira kama haya, na si kawaida yangu kuhubiri mambo yale yale ibada ya pili, lakini nimeona hebu tulisikie tena kwa lugha yetu ya Kiswahili. Naomba tufungue kwa pamoja Marko sura ya 16, tutasoma mstari wa 17 na 20, lakini naomba tuanze mstari wa 15. Bible inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao kwa kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Tuombe kwa ajili ya neno la Bwana. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Wewe ni wa kuogofya, na ndio maana tumeinamishwa vichwa vyetu mbele zako, maana Bwana umetutoa mbali. Nyakati ambazo wanadamu walifikiri tumekwisha, lakini Roho wako wa uzima alisababisha uzima ndani yetu. Wakati walifikiri tumekata tamaa, Roho wako alituinua kwa namna nyingine. Ndivyo ilivyo Bwana kwa nyakati hizi zenye tetesi za vita, zenye tetesi za magonjwa. Wewe Mungu ukawe ngome, ukawe ngome, ukawe mwamba, ukawe tumaini, ukawe kimbilio. Na Roho wako Mtakatifu ametuatamia mahali hapa kulisikia neno lako lenye uzima na uponyaji katika jina la Yesu. Amen. Naomba mtu mmoja tena arudie aseme amen. Asante wapendwa, na washukuru kwa kuwepo katika ibada hii. Lakini ujumbe ambao tumeuanza kutoka mwezi wa 5 mwishoni, tukaja mwezi wa 6 na sasa mwezi wa 7 tunaumaliza na ujumbe wenye kichwa kisemacho sanaa ya kufuata. Tumekuwa tukiangalia kwa muda mrefu juu ya neno sanaa na neno kufuata, na tumekuwa na tafsiri za kutosha ambazo zimetusababisha kuelewa ni nini maana ya sanaa ya kufuata. Lakini leo tuangalie kipengele kidogo ambacho tulikianza Jumapili iliyopita kinachosema ishara Zinazowafuata wafuasi. The sign that follow a follower. Wapendwa, kazi ya kumtafuta mwanadamu ni kazi ya Mungu, na ni Mungu ambaye alianzisha utaratibu au mkakati wa kumtafuta mwanadamu ambaye amepotea. Mikakati ilipoishia namna ya kutoeleweka, Yesu akaja duniani na akatangaza ya kwamba, akasema, sikuja kutumikiwa, bali nilikuja kutumika na kutoa uhai wangu uwe fidia ya wengi. Na ndio maana maandiko yanasema mwana wa Adamu alikuja ili tuwe na uzima na kisha tuwe nao tele. Ninanena maneno haya maana kuna baadhi ya watu wa kizazi hiki ambao hawaijui nafasi yao katika Mungu. Maana kuna Wakristo walioingia ndani ya kanisa ambao wanaiona Ukristo ni dini wala sio neema. Lakini wapendwa katika Bwana, katika somo hili ninataka ufikie mahali pa kujua mtu aliye Mkristo, mtu aliyeokoka, mtu aliyempokea Yesu kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, sio mtu wa kawaida. Huyu ametumwa. Mwambie mwenzako nimetumwa. Mgeukie mwenzako sema nimetumwa. Bible yangu inaniambia, akawaambia thenashara, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Na ndugu zangu, kuhubiri Injili sio jambo la mchezo, sio jambo lele mama, maana ni jambo ambalo linahusika na kuwashawishi watu kubadilisha mielekeo yao, kubadilisha mitazamo yao, kubadilisha tamaduni zao, kubadilisha imani zao. Kwa hiyo sio jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida kumfanya mtu aliyekuwa na shinda na matunguli kulitegemea jina la Bwana. Sio jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida kumfanya mtu aliyekuwa anabeba hilizi anawategemea waganga wa kienyeji na kuishia kumtegemea Yehova. Sio jambo la kawaida. Haya mambo yanahitaji neema. Mwambie mwenzako neema. Akawaambia enendeni ulimwenguni mote. Tumetumwa kuihubiri Injili. Ukisoma mstari wa 17 anasema, na ishara hizi zitafuatana na wale waniaminio. Yani ili ionekane ya kwamba wewe unamwamini Yesu, viko vitu ambavyo vitaambatana na wewe, ili dunia ipate kujua ya kwamba wewe ni mfuasi wa Yesu, ya kwamba wewe unamfuata Yesu. Lazima kuna mambo ambayo Mungu ataachilia katika maisha yako. Na hata mimi siku ya leo ninatamani mtu mmoja katika madhabahu hii akajue ya kwamba yeye ni mtu aliyeachiliwa na nguvu za pekee kuthibitisha ya kwamba Mungu yuko pamoja naye. Biblia yangu inasema ya kwamba kwa jina langu watatoa pepo, watashika nyoka, watanena kwa lugha mpya, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapona. Ile Jumapili iliyopita tuliangalia ishara za wafuasi, tukasema wafuasi wana nguvu. Ishara ya kubwa ya mfuasi ni kwamba mfuasi ana nguvu. Haleluya!
Ukisoma Matendo sura ya kwanza mstari wa 8 nasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa washahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata misho ya nchi. Haya ni maneno ambayo Yesu aliyanena baada ya kufa na kufufuka. Kuna sehemu ambayo Biblia inaonyesha baada ya Yesu kufa, wanafunzi walikata tamaa wakifikiri yeye pengine yuko ndani ya kaburi, hajaishinda mauti kama alivyosema. Bible yangu inaniambia walienda ghorofani, chumba cha juu, wakakaa ndani humo, wakajifungia kwa madirisha na wakafunga milango yao. Bible inasema ya kwamba akaingia kwao wakati milango imefungwa, akawaambia amani iwe kwenu. Na ukiangalia maandiko mengine, Bible inasema ya kwamba aliwavuvia Roho Mtakatifu. Lakini Matendo ya Mitume 1:8 anasema ya kwamba nanyi mtapokea nguvu akisha wachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Na hii ni ahadi kwa watu wote waliompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Biblia inataja, inasema nguvu. Nguvu ni nini? Ukienda kwenye tafsiri inaonyesha nguvu ni uweza wa kuleta matokeo, ability to bring result. Yaani Yesu alipoona wanafunzi aliwaona hawana uwezo wa kuleta matokeo, hawana uwezo wa kumzalia Mungu matunda. Akasema hawa wanahitaji kuwezeshwa ili walete matokeo. Akasema kaeni Yerusalemu mpaka mtakapopokea uweza utokao juu. Lugha nyingine, nguvu, power, maana yake nini? Ni uweza wa kuleta mabadiliko. It is an ability to effect changes. Na ndio maana Yesu anasema kama vile tawi nje ya mzabibu ambavyo haliwezi kuzaa, vivyo nanyi bila mimi hamuwezi kufanya jambo lolote. Nasikiliza, bila Yesu yako mambo mengi ungeshindwa, ungeonewa, ungenyanyaswa, ungedharauliwa, ungeteswa. Lakini Yesu akaona wewe ni mtu ni mnyonge ambaye huwezi jambo lolote, akasema ipo nguvu itakujia. Haleluya! Ipo nguvu itakujia, uko uweza utakaokujia ili kukufanya uwe ni mtu wa kuzaa matunda, uwe ni mtu wa kuleta matokeo, uwe ni mtu wa kuleta mabadiliko. Ninataka nikwambie una nguvu isiyo ya kawaida. Haleluya, haleluya. Anasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Baada ya hiyo nguvu, baada ya hiyo nguvu, Mungu anaahidi ya kwamba wewe utakuwa shahidi. Sasa ukiwaleta watu wa sheria, mimi sijasomea sheria, lakini ninazo tafsiri hapa za kutafsiri shahidi ni nani. Shahidi ni mtu aliyeona tukio, mtu aliyeona tukio, au shahidi ni mtu ambaye ana uzoefu wa jambo. Tafsiri nyingine, shahidi ni mtu aliyeona au amesikia uovu ukitendeka, ndiyo shahidi. Kwa hiyo shahidi ni mtu ambaye ana vithibitisho vya tukio.
Yesu anasema mtapokea nguvu akishawajilieni juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Maana yake na ninyi mtakuwa na vithibitisho vya tukio. Vya tukio gani? Ya kwamba Yesu alikufa na kufufuka. Vya tukio gani? Ya kwamba Yesu ni hai. Ndugu zangu wapendwa, ile nguvu ambayo Bwana ameiachilia kwa waaminio ni ya kutufanya tuwe na vithibitisho ya kwamba tunayemnena, ya kwamba tunayemhubiri, yeye ni hai, hayuko kaburini kama wengine wanavyofikiria. Yeye ana mamlaka, wala si mnyonge kama wengine wanavyofikiria. Yeye ameketi mkono wa enzi wa kiti cha enzi cha Mungu. Yeye yuko hai, yuko kazini, ni tofauti na wengine wanavyofikiria. Ninataka ninene na mtu mmoja ya kwamba Ukristo ni nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani ya waaminio. Kama wewe ni mshindi na ni mfuasi wa Yesu, nataka nisikie ukisema amen. Kwa hiyo ile nguvu inatusaidia kuwa na vithibitisho, na ndio maana watu wako tayari kufa kwa sababu ya kumwamini Yesu. Kwa nini? Wana vithibitisho, hawawezi kumkana Yesu, wana vithibitisho. Na ndio maana watu wako tayari kuchekwa, waitwe walokole, waingie na kutoka kanisani, waitwe waliodharaulika. Kwa nini wako tayari? Kwa sababu wana evidence, wana vithibitisho, wameona, wamesikia, wamegusa, wameelewa. Haleluya! Ninataka Bwana aliandae kanisa ambalo haliwezi kuyumbishwa na mafundisho ya wayo yoyote, ambalo haliwezi kuyumbishwa na matukio ya wayo yoyote, ambaye haiwezi yakiyumbishwa na dhuluma ya wayo yoyote. Maana ni watu wanaojielewa, ni wafuasi waliopokea nguvu, ni wafuasi wenye vithibitisho, wanaomjua Mungu wao, wanaomjua mfalme wao, wanaomjua Mwokozi wao. Haleluya, haleluya! Tumepata nguvu ya nini? Biblia inaonyesha Marko sura ya 16, nguvu ya kufukuza mapepo, the power to expel the demons. Watu wa pwani wanasema ya kwamba mdudu ana mdudu, maana yake ana mapepo, ana mashetani. Na mara nyingine ukienda kwa wataalamu, badala ya kufukuza mapepo wanakwambia tulia wewe, tulia, hiki ndicho kiti chako, kiti chako. Uliwahi sikia mtu anaitwa kiti, eh? Uliwahi sikia kiti? Maana yake ni makazi ya mapepo, ni makazi ya mashetani, ni mahali ambapo ziko ngome za ibilisi. Wanasema hiki ndio kiti chako. Sikiliza, hatujaitwa kupunga pepo, tumeitwa kuziharibu, tumeitwa kuteketeza, tumeitwa kuhamisha, tumeitwa kubomoa kila mamlaka, kila elimu na kila fikra inayoinuka kinyume na elimu ya Bwana na kila ngome kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akawapa wanafunzi mamlaka ya kufukuza mapepo. Haleluya, haleluya, ya kufukuza majini, ya kufukuza vinyamkela, ya kufukuza vibwengo. Haleluya, tuna nguvu. Ukiona mlokole unateswa na mapepo, hujajielewa, hujaitambua nafasi yako. Nguvu nyingine ni nini tulio nayo? Nguvu nyingine tulio nayo ni nguvu ya kunena kwa lugha, na tuliangalia kwa undani umuhimu wa kunena kwa lugha. Tuliangalia sana kwa undani Jumapili kadhaa zilizopita, nguvu ya kunena kwa lugha. Ukisoma ile Matendo ya Mitume sura ya 2, Biblia inasema zikaonekana kama ndimi ambazo zimewakalia kwenye vichwa vyao kama ndimi za moto, na ukapita upepo kama upepo uvumao, na wote wakasikika wakanena kwa lugha mpya kama Roho wa Bwana alivyowajalia kutamka. Watu waliokuwepo mahali pale wakashangaa, wakasema ni kitu gani kimetokea? Ni jambo la ajabu. Hawa si wa Galilaya, hawa si watu tunayowajua hawa Hawa si Wayahudi hawa, imekuweje wao tuwasikie wananena lugha tulizozaliwa nazo? Wakasema haya ni matendo makubwa ya Bwana. Ninataka nikwambie, Bwana ametupa uweza wa kunena kwa lugha mpya, maana Bible inaniambia umuhimu wa kunena kwa lugha ambako tulijifunza, lakini leo tuangalie kipengele kingine kinachofuata. Hebu sema kipengele kingine. Kipengele kingine kwa matendo ya kwa Marko. Bible yako kitabu cha Marko, mahali ambapo tumepasoma ishara nyingine ya waaminio, Marko 16 na ule mstari wa 18. Biblia inasema watashika nyoka, watashika nyoka. Na naomba tusome ile Matendo ya Mitume 28. Matendo ya Mitume 28. The book of Acts 28. Ni ule mstari wa 3 na wa 6. Kama umefika hapa sema amen. Nashukuru. 3 hadi 6, 28 3 hadi 6, Matendo ya Mitume. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi huyu mtu huyu, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Wao wakadhani ya kuwa atavimba na kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Sema amen. Hizi ni habari za mtu mmoja ambaye Mungu alimpa nguvu kwa ajili ya utumishi. Ninataka mtu mmoja jue katika kanisa hili ya kwamba Mungu akikuita anakupa neema fulani, anakupa upendeleo fulani katika kulisimamia lile kusudi lake. Ondoka na hilo jambo, maana pale nyakati unafikiri wewe ni dhaifu, ndipo utukufu wa Bwana unapoonekana kwa nguvu. Wakati Paulo yuko kwenye safari za kimisheni, yana anatembea katika vijiji, anatembea katika miji, anatembea katika mataifa akilihubiri Injili. Bible yangu inaniambia aliingia kwenye kisiwa. Alipoingia ndani ya kisiwa, wakati yuko ndani ya bahari, Bible yangu inasema ya kwamba alipatwa na tufani, yani chombo chake kilipigwa na mawimbi mazito kufikia hatari ya kutaka kuangamiza maisha yake. Mimi sijui chombo kiliyumba namna gani ndani ya bahari, lakini nilijua kulikuwa na mateso, lakini nilijua kulikuwa na mapambano. Hatimaye akaingia ndani ya kisiwa. Biblia inasema alipoingia kisiwani akakuta kuna watu na hali ya hewa ilikuwa ni mbaya, yani kuna mvua na baridi, watu wamekoka moto wanaota. Naye Paulo na jopo lake wakaendelea kuota moto, wakaungana na wenyeji wa kile kisiwa. Baadaye kuni zikaelekea kuisha, naye Paulo akaingia msituni, maana alikuwa ni mtu mnyenyekevu ambaye yuko tayari kuitenda kazi iwayo yoyote ili jina la Bwana litukuzwe. Akaingia ndani ya msitu, akakusanya kuni, akazikusanya kifurushi. Biblia inaita kwa Kiingereza piles, maana yake akaja na lundo la kuni. Alipokuja na lundo la kuni akatupa kwenye moto, moto ukaanza kuyoyoma, Wanaota wanajisikia vizuri. Kwa sababu ya joto kali la moto, Bible yangu inaniambia yuko nyoka aliruka kutoka kwenye moto akajiviringisha kwa mkono wa Paulo. Na Kiingereza kinaniambia ya kwamba that viper was venomous, yani yule nyoka alikuwa ni nyoka wa sumu. Na Bible yangu inaniambia kajiviringisha. Alipojiviringisha akaanza kwenye mkono wake wa Paulo, akaonekana amelewalewa. Yuko kwenye mkono amelewalewa. Unajua maana yake? Mtu aliyelewa unamjua maana yake ni mtu aliyekosa uimara, anayeyumbayumba, amekosa msimamo, haelewi la kufanya. Nyoka kwa Paulo hakuelewa la kufanya, alilewalewa. Biblia inasema the snake was just hanging, was hanging. Yupo tu pale ana hang, ana hang. Lakini inaonekana wenyeji waliona matendo yaliyotokea kwa Paulo ya kwamba Paulo ameumwa na nyoka.
Unajua kwa nini wapendwa? Kwa kawaida nyoka akimuuma mtu huwa anapoteza ufahamu. Sijui kama mnaelewa. Kabisa, anapoteza ufahamu nyoka. Kwa nini? Kwa sababu sumu ya nyoka iko kichwani.
Wenyeji walipoona wakasema huyu mtu anaenda kufa. Wakaendelea kuangalia, tuona anavyoanguka. Ni kweli amepona kwenye bahari, lakini kuhusu huyu nyoka, huyu haponi. Tuona anavyoanguka. Baadaye wakasema atakufa ghafla, ataanguka ghafla. Wakasubiria dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu, wakaona sawa, wakaona muda umeenda. Bible yangu inasema ndipo walipokuja kuamua kwa pamoja,
wakasema huyu mtu sio mtu wa kawaida, huyu mtu ni
Mungu. This man is a god. Hebu naomba ushangilie kabla sijaanza kufafanua. Haleluya. Wakasema huyu mtu
ni Mungu.
Kwa nini? Ni mtu ambaye amepewa nguvu, amepewa mamlaka. Ukisoma ile Luka sura ya 10 mstari wa 19, sura ya 10 mstari wa 19, Biblia inasema, Yesu anasema nimewapa nguvu ya kukanyaga nyoka na inge, na nimewapa nguvu juu ya adui wote, na hakuna kitu kwa namna yoyote kitakachowadhuru. Hakuna kitu kwa namna yoyote.
Ndio Yesu anawaambia wanafunzi.
Yaani amewaketisha chini, anawaambia nimewapa mamlaka. Petro, nimekupa mamlaka. Yohana, ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui.
Anawaambia amewakatisha,
na hakuna chochote chenye uweza wa kuwadhuru. Maneno haya yalithibitika kwa Paulo ya kwamba hata nyoka alishindwa kumdhuru. Na mimi ninatabiri kwa mtu mmoja siku ya leo ya kwamba Mungu amekujalia nguvu, na ndio maana Yesu alisema mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Na ninataka nikwambie wewe una nguvu ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za adui shetani. Haleluya, haleluya.
Anza nasi, tumika nasi, abudu nasi, gundua yako tofauti, tofauti, gundua yako tofauti.